Dada samahani, Dokta Kitimbu nimemkuta?
Samahani, twende kiutaratibu. Salamu kwanza. Habari yako?
Habari yangu nzuri. Naitwa Melinda. Niambie, dokta nimemkuta?
Kuna shida gani?
Shida yangu nilionayo siwezi nikakwambia wewe. Na ndio maana nimekuja pamoja kwa moja nimuulizia dokta.
Oh, basi sawa. Kama shida yako iko kwa dokta, basi utasubiri sana kwa sababu yupo busy.
Sawa, akija umpe maagizo ambayo mimi nakupa. Umwambie hivi, kama yuko kwenye mahusiano na Suzi, mwambie waachane mara moja kabla sijafanya kitu chochote kibaya. Maana Suzi ninaishi naye na nalala naye sehemu moja. Kwa hiyo nisije nikampa kesi ya mauaji, naweza nikafanya kitu chochote kile kibaya na ikamwangukia yeye. Kwa hiyo akija, tafadhali mpe hizi taarifa.
Kama umjui utamwona mtu wa maana ana nzuri.
Dokta, kuna mdada amekuja kwa jina anaitwa Melinda. Ameongea maneno mengi sana na amekazia neno moja kuwa kama unatoka na Suzi anaomba uachane naye haraka sana, na kama hautaachana naye anaweza kufanya lolote, hata ikiwezekana kuua mmoja wenu kati yenu.
Huyu binti sijui anataka nini kutoka kwangu. Nisimona. Huyo binti Melinda wakati anakuambia hayo maneno, taswira kwa maana muonekano wake umemwona yuko serious sana.
Ndiyo, anaonekana yupo serious sana tena na hili jambo.
Sijui kwa nini huyu binti hachoki kuniandama. Kiukweli naona kabisa anaenda kuniletea matatizo. Hebu nikuulize sasa, wewe upo tayari mimi nitekeleze lile analolihitaji yeye kwa ajili ya kujinusuru na hizo ahadi zake ambazo akizitekeleza ni kweli zinaweza kuniletea matatizo?
Kiukweli mimi siwezi kukuruhusu kufanya chochote. Kama una njia yoyote ya kufanya, naomba ufanye tu, lakini sio mpaka lazima ufanye naye mapenzi. Siwezi kukuruhusu tena ukafanya kitu chochote mbele yangu, maana kama ni kuumia nishaumia sana, na kama kushuhudia maovu nishashuhudia mengi sana. Pia dokta, ukumbuke hichi ndio kituo chetu cha mwisho kufanya kazi baada ya kuonekana tumefanya madudu katika kituo chetu kile cha awali. Sasa usiyarudie mambo yako tena yale ya kule, yanaweza kutukosti. Tusipoangalia safari hii, tunaweza kufungwa na kupoteza kazi maisha yetu yote.
Hivi dokta, utanifanyia hivi mpaka lini eh? Yaani kwa nini unanifanyia hivi? Au kisa mimi nakupenda, si ndio? Yaani mimi kusubiri kote kule imekuwa yani mimi nafanya kazi bure, si ndio? Dokta, hivi unataka nifanye nini mpaka uelewe kwamba mimi nakupenda? Hmm? Na taarifa yako nimekuja hapa, nataka tufanye mapenzi na sio kitu kingine. Yaani leo hapa hatoki mtu mpaka tufanye ndio tunaondoka. La sivyo hapo mlango ufungui, hautoki nje. Dokta. Dokta, yani humu ndani sitoki mpaka tufanye. Siwezi kutoka nje wakati bado hujaifanya. Mpaka tufanye. Nimechoka mimi kukaa ni kuvumilia muda wote huo. Eh? Wewe mtu gani ambaye huelewi hisia za mtu? Mpaka uambiwaje ndio uelewe? Sasa dokta, leo mimi na wewe humu ndani, yani kitaeleweka. Yaani sitoki. Kwa sababu shachoka kuvumilia kusubiria muda wote. Na leo nataka ujue kuwa wanawake pia na sisi tuna hisia. Maana nyinyi wanaume mnatuchukuliaga sisi wanawake hatuna hisia.
Dokta, nasemaje? Yaani leo hapa haondoki mtu. Yaani leo usichokijua ni kwamba nimezamilia tokea nilikotoka. Leo lazima tufanye humu ndani. Yaani utaki usitaki, iwe isiwe, lazima tufanye. Yaani mpaka nifanye leo mimi hapa ndio naondoka. Dokta, yaani kwa nini unitese na hisia zangu kwako? Eh? Yaani nasemaje? Nimechoka mimi kusubiria muda wote. Kila siku nakusubiria, unanipiga chenga. Aya, leo nimekukamata tuko wawili tu. Nasemaje? Yaani leo hatoki mtu.
Karibu Nesi Mona.
Toka nje. Nimesema toka nje haraka.
Umeona sasa ni kitu gani unafanya, Melinda? Nesi Mona kaona. Ndio ulikuwa unataka utimize dhamira yako kwa njia hiyo. Kama ameona yeye, wakija wagonjwa wakaona, akija dokta mkuu, Dokta Chiko, kama wakija wakaguzi, unataka kunitengenezea nini katika maeneo yangu ya kazi hapa?
Sitaki kujua chochote kile, dokta. Nishavumilia sana, nimechoka. Eh? Yaani kila nikija kwako na dokta, mimi nina hisia na wewe, nina hisia na wewe. Unielewi, unanichenga chenga. Leo tumekutana, unataka tena nikuache na uondoke kati ndio nafasi ambayo nataka niitumie. Ungekuwa ungeweza.
Please Melinda, samani, usifanye hicho kitu nakuomba tafadhali, hilo jambo usilifanye hapa tena kwenye tukio hili. Na kuja kuamini kweli kwamba wewe una hisia za kweli. Kumbe na nyinyi wanawake huwa mnabaka. Nilikuwa sijui maskini, nilikuwa sijui wataka kunibaka tena, wataka kunibaka katika maeneo yangu ya kazi. Melinda, zuia hisia zako tafadhali, nakuomba zuia hisia zako, nakuomba tafadhali, tusifanyie hapa. Naomba utafute maeneo mengine rafiki tukafanye. Siwezi hapa, siwezi. Naenda kuheshimu hisia zako hapa, siwezi, nakuomba.
Sasa kama kwa hiari yako wewe hutaki tufanye, unataka nitumie nini kama sio nguvu? Hmm? Kwa hiyo umekubali kufanya na mimi?
Yes or no? Eh? Na unasema?
Umekubali kufanya na mimi?
Ndio, nikubali. Chagua eneo sahihi zuri ambalo tunaweza kufanya mambo unayotaka.
Sasa ulikuwa wapi muda wote kukubali mpaka tuanze kukusana hapa? Eh?
Ni vile tu sishakwambia mimi nilikuwa sina hisia zozote na wewe. Sikuwa nadhani kama wewe uko serious kiasi hicho. Sisi wanaume kuna wakati huwa hatudhani kama nyinyi mna hisia za kweli. Nakuomba ili hapa, naomba liishie hapa. Sijui nifanye nini? Niamini, Melinda, niamini. Tutashirikiana.
Sawa. Basi hata nikukisi.
Ah, nini tena saa hizi? Atakuja mtu mgonjwa na kila kitu hapo, yule Nesi Mona kaona, huwezi jua anaenda kumpa taarifa nani?
Taarifa gani bana mimi niache?
Sawa. Fresh yani.
Dokta Kitimbu ana balaa, Dokta Kitimbu ameshindikana. Dokta Kitimbu ana balaa, Dokta Kitimbu ameshindikana. Dokta Kitimbu ana balaa, Dokta Kitimbu ameshindikana. Yuko waruwaru hatabiriki, ukimwona dada pita baru mana riziki, kasimama kama
Nesi Mona, kile ulichokiona pale iwe ni siri yako. Situhitaji mtu mwingine yoyote nje ajue. Kingine, kama Suzi akikanyaga hapa, naomba unipe taarifa. Kiufupi tu, ngoja tu nikwambie, iko hivi. Dokta Kitimbu ni mwanaume wangu, ninayempenda na yeye ananipenda. Kwa hiyo nina malengo naye, yani ndio mtu ambaye yuko kwenye moyo wangu. Yaani ukimtoa yeye, hakuna mtu mwingine yote anaweza akashika nafasi yake. Nipo tayari kufa kwa ajili yake na nipo tayari kuwa naye kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo akifika mwanamke yoyote anayetaka kuleta shoboshobo kwa Dokta Kitimbu, naomba uniambie. Sihitaji mwanamke yoyote awe karibu na Dokta Kitimbu, iwe anapita njia, iwe wewe, situhitaji. Na kama utafanya kazi yangu vizuri, niko tayari kukupa pesa yoyote ile unayohitaji.
Sawa, nimekusikia, ila ukae ukijua kuwa kwenye mahakama ya paka panya hana nafasi.
Shemeji.
Naam.
Mbali na yote, mimi kuna jambo nahitaji tulizungumze kiundani kabisa.
Ni jambo gani hilo, Yusufu?
Kwa kweli shemeji, niko katika mtihani mzito sana. Ni mtihani wa kimapenzi. Kwa kweli kuna mwanamke nampenda sana, na imefikia hatua nimetumia taratibu zote za kuweza kumpata, lakini imeshindikana. Nimeenda hadi kwao, nimepeleka barua, lakini imeshindikana kuwa naye. Pia isitoshe nimemwambia hadi mama, yaani mama nimemwelekeza kila kitu kuhusu huyo mwanamke, lakini mpaka sasa hakuna hata dalili za mafanikio.
Huyo mwanamke anaitwa nani?
Huyo mwanamke anaitwa Nesmona.
Huyo ambaye anafanya kazi katika kituo cha afya cha hospitali ya Amani?
Ndiyo.
Lakini nataka nikwambie kitu kimoja shemeji. Hadithi ya mapenzi huwa inasimuliwa katika njia tofauti tofauti, lakini yote inakuwa inaelezea maana moja tu, ni kuhusu hisia. Hivyo hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza kuelezea hisia zaidi ya mhusika mwenyewe. Wote tunaweza tukakushauri na tukakupa maoni mbalimbali kuhusiana na swala lako, lakini maamuzi ya mwisho yanabaki kuwa kwako wewe mwenyewe ama yule mlengo ambaye wewe umemlenga, kwa sababu ili yawepo mapenzi yanazingatia sana hisia. Hisia ndo msingi wa mapenzi. Lakini pia kuhusiana na hao wanawake ambao tunawahitaji na tunapenda kuwa nao, mwanamke ni kiumbe ambaye anabadilika muda wote. Unaweza ukapanga naye jambo asubuhi, lakini kuja kufika jioni akawa ameshabadilika, kwa sababu wao wameumbwa katika njia ya kushawishiwa. Unavyomshawishi wewe ndivyo anaweza kukutana na mtu mwingine akamshawishi na akabadili maamuzi ambayo alikupa wewe. Lakini nikutoe shaka kwenye yeye, kwa kuwa namfahamu vizuri yule binti, mimi nitaenda kujaribu kuongea naye, alafu nitasikiliza maoni yake na imani tunaweza kuelewana. Ondoa shaka juu ya hilo.
Nitashukuru sana shemeji, endapo ukinisaidia likafanikiwa hili jambo.
Mimi nafanya tu kwa ajili ya kutimiza furaha yako, hivyo kuwa na amani. Naomba umsalimie sana mama.
Hamna shida.
Haya.
Karibu sana.
Yeah, asante dokta. Doctor Kitimbu, lengo la kuja hapa, kwanza nina taarifa zako nyingi tu, lakini nikuombe, fanya ufanyavyo, tumia kila aina ya uwezo wako, naomba uachane na Melinda. Melinda ni mmoja kati ya wanawake ambao nawapenda sana, lakini yeye hisia zake inavyoonekana anakupenda wewe sana. Sijaja kwa ubaya dokta, ila tu ambacho nataka nikuombe ni wewe kuwa msaada wangu. Ukae naye chini na uweze kumjenga kisaikolojia ili aweze kumuonyesha upendo yule anayempenda ambaye ni mimi.
Asante sana kwa yote uliyozungumza. Nikushukuru kwa sifa ulionipa ya kwamba mimi napendwa na Melinda, lakini mimi sijaonyesha nia ya kumpenda yeye. Itoshe kwa hicho ulichokisikia kwamba kina ukweli ndani yake. Lakini umenifahamu mimi jina, na mara ya mwisho kuonana na wewe ni ile siku ambayo ulikuwa umenisaidia kumsaidia huyo huyo binti Melinda. Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Jordan.
Asante Bwana Jordan. Nataka nikwambie kitu Bwana Jordan. Nadhani jambo hili nitakalokuambia linaweza kukusaidia wewe na wengine wenye matatizo yanayofanana na wewe. Ni kweli Kama ambavyo umetoka kusema kuwa Melinda ni miongoni mwa mabinti ambao anaonyesha kuwa na nia ya kunihitaji mimi. Melinda amekuwa msumbufu sana kwangu, lakini sijawahi kufikiria kumpa nafasi. Na ni mara nyingi nimekuwa nikimwambia kwamba wapo wanaume ambao yeye wanamuhitaji, awape nafasi ya upendo alionao kuwapa wanaume wengine ambao yeye wanamsumbua. Na wakati nasema hivyo, nilikuwa sijui kabisa kama wewe ni miongoni mwa wanaume unaomhitaji yeye Melinda. Lakini nilishamwambia mara kadhaa, nikamwambia usiteseke, mimi Doctor. Kitimbu nina chaguo langu, sio mimi wa kunihitaji vile unavyotaka. Nimeshakuonyesha nia ya kutokukutaka na nikakwambia mara kadhaa, lakini bado akawa anaendelea kung'ang'ana. Kumbe maskini ya Mungu upo wewe Bwana Jordan, ambao umeonyesha nia na umeshazileta sera kwake, ama umeshazipeleka sera zako kwake za kuonyesha unamhitaji, lakini bado anakusumbua. Sasa kuna jambo la msingi iko hivi, endelea kuwa dhalili kwake, maana Waswahili wanasema muhitaji hanithi la ukama rijali. Kama unaona katika maongezi upo sawa, basi jaribu kumshawishi kwa vitu vidogo vidogo kutokana na hali yako ya kimaisha. Jaribu kumpa hata vizawadi, mshawishi kwa kitu chochote ambacho unaamini kinaweza kumvuta. Najua mtu kama hataki inakuwa ngumu sana kwa wewe mtakaji kupata kile unachokitaka kwa wakati. Atakusumbua kwa kipindi fulani, lakini kuna muda utamnasa. Kuna wakati sisi wanaume huwa tunatumia mfumo dume katika kuzungumza na wanawake, kumbe baadhi ya wanawake hawapendi hicho kitu. Sasa kama ipo hivyo, basi acha. Jaribu kutumia mbinu mbadala. Watoto wa kike ni watu wenye mahitaji mengi sana. Hem, jaribu kusachi ana shida gani ili uweze kudili na ile shida yake. Mtafute. Kuwa kama ile mashine ya dubu, wanasema dubu ile wanaingiza jisenti afu inasoma ile, sio? Akili yako iwe bize kumtafuta Melinda anahitaji nini. Sikufiche, hakuna mwanamke mgumu kwa mwanaume mwenye kumuhitaji mwanamke, hasa ukidili na madhaifu yake. Hii ndio kodi ninayokupa. Narudia, hakuna mwanamke mgumu kwa mwanaume mwenye kutekeleza mahitaji ya mwanamke, hayupo. Mwanamke yoyote ukimsachi kwa jua shida yake huyu ni hii, atakusumbua tu kwa muda mchache, lakini akikaa huko kwenye maisha yake atajiuliza, mbona mtu fulani huyu ninayemsumbua ananitekelezea mahitaji yangu kwa wakati? Ndipo hapo nafsi yake inapokuja kushuka na kukupa ridhaa ya wewe kuwa naye. So nikwambie tu, agizo ulilonipa la kwamba mimi nikae na mwanamke wako huyo unempenda Melinda, nizungumze naye, nimshawishi mimi akubaliane na wewe, siwezi kulifanya. Maana mimi sio kuwadi na siwezi kuwa kuwadi.
Okay, mimi nashukuru. Naomba nikuache uendelee na majukumu mengine. Tutazidi kuwasiliana na kuonana pia.
Karibu sana.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kalowana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila mama na Ilala. Nakipita na wewe leo kesho wala baliana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana.